Naitwa Kamishna msaidizi wa polisi Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Jana mnamo majira ya saa 11:30 za jioni, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021, hapa Tunduma katika mtaa wa Kaloleni, kufuatia taarifa za kiintelijensia ambavyo askari wetu kanzu waliweza kutupatia, askari waliweza kuingia mtaani kufuatilia taarifa hizo, na katika muda huo ulioutaja katika mtaa wa Kaloleni waliweza kukamata watuhumiwa wanne ambao walikuwa wanajihusisha na vitendo vya uvutaji wa madawa ya kulevya, ambapo walikutwa wakiwa na keti 49 za inayosadikika ni heroin pamoja na misokoto 34 ya bangi. Askari waliweza kuwatia mbaroni na kuwaleta katika kituo hiki cha polisi Tunduma hapa tulipo, na tumeshafanya mahojiano na tunaandaa hati ya mashtaka kupeleka kwa mwanasheria ili waweze kufikishwa mahakamani. Wito wetu ni kuwa tumejipanga jeshi la polisi Songwe, hususan hapa katika wilaya ya Momba, katika halmashauri ya Tunduma. Tunafanya doria za kutosha kuhakikisha tunakomesha vitendo hivi vya utumiaji wa madawa kulevya ambavyo hakika vinaharibu vijana wetu, watoto wetu wanaharibika, wanakuwa kama mazezeta. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi hatukubaliani na vitendo hivyo kama wazazi, na kwa kutumia hii dhana ya ushirikishwaji wa jamii tunashirikiana na watendaji kata, maafisa tarafa na ulinzi shirikishi na vikundi ambavyo tumevianzisha kuhakikisha kuwa hivi vitendo tunavikomesha.